Ni kwa muda mrefu sana WemaSepetu amekuwa akihangaika kupata mtoto, na hilo linafahamika kwa mashabiki zake ambao wanamfuatilia, wanaelewa uchungu na kilio cha WemaSepetu, namna ambavyo amekuwa akihangaika katika harakati ama jitihada za kutafuta mtoto na hajafanikiwa kupata. Sasa unafahamu story ya Jacqueline WOLPER na Rich Mitindo kupata mtoto imekuwa ni story kubwa sana, na mastaa wengi kiukweli wamekuwa wanawapongeza kwa sababu unafahamu WOLPER naye imemchukua muda kidogo, ni muda mrefu tumemfahamu na alikuwa hajawahi kupata mtoto. So finally amefanikiwa kupata mtoto na Rich, na hata yeye mwenyewe kwenye post yake jana kaandika kabisa kuwa Rich Mitindo ni dume lake la mbegu, au sio? Na atamheshimu sana kwa sababu amemheshimisha ama amempa heshima ya kuitwa mama. Sasa WemaSepetu naye amekuja kuandika maelezo marefu sana kwenye page yake ya Instagram. Na ameandika, lakini pia ameweka wazi namna ambavyo anajisikia uchungu kuachwa peke yake, kwa sababu alikuwa anajipa moyo kuonekana kuwa wapo wengi ambao bado hawajapata watoto, lakini sasa hivi WOLPER amepata mtoto na amemwacha yeye peke yake. Ameandika, nilivyosikia kwa mara ya kwanza nikawa kama siamini amini, kwa kuwa ni mengi huwa tunaongea na hatufichani. Basi katika maongezi yetu ya hapa na pale nikaamua kukuuliza kama swali la kizushi. Nakumbuka ulinikatalia, basi karoho kangu kakatulia na kupoa. Maana nikaona he, mzee mwenzangu tena mambo gani haya? Anataka kuniacha peke yangu kwenye hili kundi tena jamani? Akaweka viemoji kama anaona aibu hivi na kucheka. Sasa ilipofika point maneno yakawa mengi kuhusu tumbo, nikarudi tena kwa mara ya pili. Sasa nikiwa sina uhakika sana na majibu yako, maana kwanza ulipotea, ukawa hata kwenye shughuli sikuoni. So kama mtu mzima nikaunganisha dots, na pia nilikuelewa sana dhumuni la kufanya siri. Wivu ulikuwepo sana, ila pia niliamini kuwa Mungu kweli anakupa kwa wakati, na nikawa so happy and excited for you. Baada ya kusikia umejifungua na nilivyokupa hongera na ukasema asante, kama moyo kalichoma kama pasi, nikijua sasa ni kweli nimeachwa mwenyewe. Ila ukanipigia mstari ile kauli ya wakati wa Mungu, na kwa namna moja ama nyingine nikapata faraja kidogo kutokana na maneno mengi mazuri ulioniambia. Leo hii unaitwa mami my love. Umepata furaha yako ya ukweli. Naomba Mungu akukuzie kipenzi cha roho yako vyema na afya thabiti. I cannot wait to see his cute little self. Mashallah, hongera nyingi sana zije kwenu Mami P and Daddy P. Alabarik. I'm extremely happy for you too. Tumachozi sasa nafuta kwa mbali. Naona hii ni posti ambayo ameiweka akiweka wazi kwamba anampongeza Jacqueline WOLPER, lakini pia anakaa wivu kwa mbali kwa sababu unafahamu yeye mwenyewe pia amekuwa akihangaika kwa muda mrefu sana kupata mtoto na hajafanikiwa. So alikuwa anajipa moyo kuonekana kuwa bado kuna mastaa wenzake ambao pia nao hawana watoto, na unajikuta kama ama alikuwa anajiona kama wapo wengi. Sasa hivi anaona ameachwa peke yake, akiwa hajabahatika. Hiki ambacho amekipata Jacqueline WOLPER kwake yeye imebaki kuwa ndoto tu. Anasema kwamba ni kweli kuna kawivu na kamoyo kanachoma alivyosikia tu ama alivyopata taarifa za kwamba WOLPER ni kweli amejifungua, kuna namna ambavyo moyo wake uliumia kidogo, lakini anawapongeza kwa sababu tayari ni washikaji kwa maana ya marafiki. Na pia maneno ya WOLPER anasema amempa moyo kwa maana ya kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi zaidi. Anyway, hongera sana kwa Jacqueline WOLPER. Una mtazamo gani kuhusu hiki ambacho amekiandika WemaSepetu hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.